Kuwa agizo namba 31 kipengele cha kwanza na agizo namba 31 kipengele cha 7 cha sheria ya fedha za mwaka 2009 inazitaka halmashauri kuwasilisha hesabu zake kwenye kikao cha kamati ya fedha, uongozi na mipango kabla ya kuzipeleka kwa mkaguzi wa nje CAG. Kwa hivyo hesabu hizi zinatakiwa kujadiliwa timu ya management ya halmashauri, kamati ya ukaguzi, kamati ya fedha, uongozi na mipango na hatimaye baraza la madiwani kama tunavyofanya hivi sasa. Hivyo naomba kuwasilisha hesabu hizi kwa ajili ya kujadiliwa. Aidha, zoezi la ufungaji wa hesabu za mwisho kwa mwaka wa fedha 2022/2023 limekamilika.
Jumla ya thamani ya mali za kudumu katika halmashauri yetu ni shilingi bilioni 36 894 milioni laki 955 859. Inasema ukilinganisha na shilingi bilioni 40 805 milioni 780 203 kwa mwaka 2021.
Lakini kipekee kabisa nikushukuru wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkurugenzi kwa kuwawezesha wataalamu wetu kuja kufanya hii kazi. Alikuwa na uwezo kusema kwamba watu wasiende, lakini alijitoa, watu wakaenda wakafanya kazi, lakini yote kwa manufaa ya halmashauri. Napenda kupongeza sana. Lakini mwisho kabisa napenda pia kuwashukuru pia mkoa kujitoa ukasimamia na zoezi likaenda vizuri kwa mheshimiwa niaba ya katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo mimi naomba jamani niseme asanteni sana na ninawapongeza sana kwa juhudi zote mlizozionyesha siku ya leo. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwamba watu wamefanya kazi kwa uzalendo na kwa matashi makubwa kuhakikisha kwamba taarifa hesabu za serikali inaandaliwa kwa maana ya halmashauri zetu. Watu wamejitoa kwa moyo mmoja, lakini tushukuru pia mkurugenzi kwa kuona umuhimu wa kuwawezesha wataalamu kwenda kumaliza uandaaji wa vitabu vyetu. Kwa zaidi, naendelea kusisitiza tu kwamba tuendelea kuipa nafasi ofisi yetu ya mkaguzi wa ndani ambaye pia ndiyo jicho letu, na naamini juzi kati ya tulisema yako mapungufu ambayo yalieleza, tukaruhusu sisi mweke utaratibu ili.